Crazy Rocket now available on PMBet.
Beki wale Karim mwanzo alianza na George. Mwalimu baadaye akamtoa George akamuingiza Gado. Sio, umeelewa? Nyota wa mchezo hii leo alikuwa Wilson Nangu Cannavaro. Huyo mtu sio mchezo. Yaani huyo mtu kama ulimbo, mipira yote inakuja kwake. Sio, umeelewa? Scouting ya nchi yetu sometimes inatusuta kwa sababu Nangu ametoka timu ya championship. Timu ya championship ya TMA. Umeelewa? Lakini uliona strikers wao Dube alipata nafikiri one shot of target. Si ndio? Mpira mmoja tu Dube alipiga nje. Lakini JKT defensive walikuwa fantastic. Vita ya Karim na Mzize, unaweza kumuona Karim kama na mwili mdogo hivi. Lakini Mzize alishindwa kabisa. Baadaye aliswap. Mzize kaenda kule, Pacome akaja huku. Karim yuko pale pale. Sio, umeelewa? Lakini walikuwa superb. Kulikuwa hakuna makosa. Midfielders katikati ulikuwa unaona mwalimu mwanzo alianza na Msengi pamoja na Machezo. Baadaye Msengi kidogo akaonekana kama tanki lake limeisha, akaingia Maka Edward, sio, umeelewa? Lakini ulikuwa unaona kulikuwa hakuna njia ambayo Yanga walikuwa watapita. Walikuwa out of idea. Ndio maana pale mwanzo nikasema hii mechi ingeweza kuchezwa hata miezi mitatu na sisi bado matokeo yangeendelea kubaki ni yale yale.
Mzee wa Jambia, umeainisha vizuri mchezo kiufundi. Unaweza kusema JKT katika mchezo wa leo alikuwa bora kuzidi Yanga?
Kabisa. Kabisa. Ilifika hatua Yanga walikuwa hawajui nini wafanye. Out of idea. Umeelewa? Waliwauliza Yanga maswali magumu ambayo kimsingi walikuwa hawana majibu. Njia za katikati zilikuwa zipitiki. Pembeni ndo kabisa. Labda huu uwanja ungekuwa angani labda, sio?
Angani kwa maana ipi?
Yaani ungekuwa hapo somewhere angani hapo. Sio? Ndo angeweza kupita. Lakini JKT walikata njia zote. Zote. Na ulikuwa unaona energy level yao hii mechi hata ingeongezwa dakika 90 nyingine bado alikuwa na uwezo wa kucheza.
Sawa Oruma, tumeona leo kocha ameopt kuanza na Chama na game nyingi zenye intensity lakini pia tight marking. Mara nyingi tumeona Chama amekuwa hawezi kuweza kuhimili. Unadhani kocha aliangalia nini kwa Chama na akamweka Aziz Ki?
Labda tu alitaka kuwa tofauti. Yaani kwamba mwalimu aliyopita alikuwa mpe nafasi sana Chama, leo nianze na Chama, Azizi aanzie nje. Labda tu hicho ndo ambacho alitaka kuonyesha. Lakini in terms ya kile ambacho wanakileta kiwanjani, nafikiri mchezaji ambaye angeweza kuwapa Yanga matokeo leo ni mchezaji ambaye hayuko Yanga. Kwa namna ambavyo JKT walikuwa wanacheza. Mchezaji ambaye angeweza kuwapa Yanga matokeo leo, huyo mchezaji Yanga hawako naye.
Nani Chasani?
Hayupo.
Ikangalombo.
Sijui, yani hayuko hata Yanga mchezaji. Ikangalombo si yuko Yanga? Huyo mchezaji hayuko Yanga. Sio, umeelewa? Hakuna chochote ambacho Yanga wangeweza kufanya leo na wakaondoka na matokeo ya ushindi. Sio, umeelewa? Na hiyo ndo heshima ambayo JKT wanataka kuitengeneza kwenye uwanja wao. Kwamba mwisho wa siku ukija Meja General Isamuhyo ujue huji kuchukua alama. Yaani lazima ujue kwamba kuna mechi unakuja kucheza.
Unadhani kocha Hamdi Miloud ameanza ku inject falsafa zake kama alivyosema? Aina leo Yanga alivyocheza huko, nahisi kwamba ameanza kugusagusa mifumo yake ama ni amekuta tu ile
Angetudanganya. Yaani hata kama Yanga angeshinda leo alafu watu waambie Yanga wameshinda kwa njia zake yeye, angetuongopea. Sio, umeelewa? Iko lazima leo timu lazima imsaidie. Na hata kocha aliondoka Ramovic bado tulikuwa tujamuona yeye kwenye timu. Timu ilikuwa inashinda zaidi kwa falsafa na njia za Gamondi. Kwa hiyo bado nilikuwa naamini hata kama Yanga ikitokea wakibahatika, nilikuwa sioni kama wanaweza kashinda. Yaani kama ikitokea wakibahatika kushinda mechi ya leo, ilikuwa ni kwa sababu ya tayari patterns ambazo Gamondi alikuwa tayari amezitengeneza kwenye kikosi.
mbio za ubingwa unazionaje sasa, kwa sababu
Tuzungumzie sasa mbio.
Mabara.
Young
Mabara yuko wapi tena? Peter Mzigo.
Kwa hiyo nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu. Simba kesho atamfunga Tanzania Prisons, atarejea kileleni.
Una uhakika?
Atamfunga.
Atashinda Simba kesho.
Kwa nini unasema hivyo? Prisons ana hali mbaya sana kule chini.
Atashinda. Wanasema big teams always bounce back, si ndio? Ukiangalia kwenye mechi iliyopita ya Fountain, Simba hakupata pointi 3.
Lakini vipi kuhusiana na performance? Performance ilikuwepo. Performance inakuahidi kwamba hao mechi ijayo wanao uwezo wa kushinda, sio? Kwa hiyo ninachokitegemea kwamba Simba kesho ata bounce back, atarejea kwenye njia za ushindi na atarejea kileleni.